Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Imran bin Hussein radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man halafa ala yamini masburatin kadhiba, yule ambaye atakula yamini ya kiapo ambacho kilikuwa kikisubiriwa aape kwa uongo, faliyatabawa biwajhi mak'adahu minan nar, basi ajiandae mtu huyu ataingizwa katika moto wa Jahannam kwa kichwa kichwa. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatoa tahadhari. Kuna viapo vinavyoitwa viapo vya kusubiriwa, yaani kuna kesi mahakamani, kuna kesi kwa kadhi, kuna kesi baina ya mume na mke, kuna kesi watu waliodhulumiana, kuna kesi la jambo lolote ambalo kuna mtu anatarajiwa kwamba yeye atakuja na atakula kiapo, na kiapo chake ndio kitakachochukuliwa ushahidi wa jambo lile ambalo watu wamekosania. Kisha mtu huyu akaja akala kiapo cha uongo, akasababisha matatizo kwa sababu ya kiapo chake. Basi mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ajiandae, atakwenda kutumbukizwa katika moto wa Jahannam hali ya kuwa anaingia kwa kichwa kichwa. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kuwapa viapo vya uongo, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na moto wake wa Jahannam. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.